Yes, of course mwanangu, kama nilivyokuambia kwamba hii hapa ni Rukwa 2022 event funga mwaka. Niko na mwenyekiti hapa. Mwanangu mimi naitwa JP, karibu sana. Usikose. Na hii hapa ni kwa ajili yako na kwa ajili ya wasanii wale ambao tuko nao hapa, tuko nao. Bana, tarehe fulani hivi tutakuwa na event na mwenyekiti kwa ajili ya kufunga mwaka. Ndio maana imeandaliwa event ambayo inaitwa Rukwa Funga Mwaka. Watakuwepo wakina nani, watakuwepo wasanii, watakuwepo viongozi. Hivyo basi sina mambo mengi sana, nataka nimpe mwenyekiti Mike azungumze kuhusiana na hii issue hapa, au sio? Mwenyekiti, mambo vipi?
Poa poa.
Safi kabisa.
Mungu mwema.
Mungu ni mwema.
Yeah.
Bana, katika maandalizi ya event ya funga mwaka 2022, nataka uniambie watu waliokusupport mpaka umefanikisha kuandaa hichi kitendo hiki.
Ni wadau ambao ninao na ni project ya muda mrefu na nimeanza kuifanyia kazi kuanzia mwezi wa kwanza kwa sababu ni programu ambazo wanakuwa nazo. Kama unakumbuka mwaka 2021 tulifanya event kubwa, lakini kwa mwaka huu tumeamua tuiboreshe zaidi kutokana na maandalizi ambayo tumeanza muda mrefu. Kwa soon as possible nadhani kuanzia tarehe 27 kinaenda ku happen katika ukumbi wa halmashauri ya Manispaa Sumbawanga mjini. Na mambo ni mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa, sponsor wamewekeza nguvu ya kutosha, na ninavyozungumza hivi siku ya Christmas kesho tutakuwa na PA mtaani, mtaa kwa mtaa, kwa ajili ya kuhamasisha wadau waje washuhudie vipaji vya mkoa wa Rukwa, lakini mbali na vipaji vya mkoa wa Rukwa wasikilize wageni waalikwa, wageni rasmi wanataka cha kusema nini. Yes.
Sawa. Vipi unakwenda kufanyia kwenye ukumbi wa wilaya? Kwani ukumbi nyingine hawezi kufanya mpaka umeamua kwenda kufanyia huko?
Akiitifaki na aina ya watu ambao nimewaalika imenilazimu nifanye hivyo, kwa sababu kuna viongozi wengine ni lazima waangalie mazingira, security imekaaje na namna gani atakavyofika pale. Kwa nimeona ukumbi wa serikali ni mzuri na ni bora zaidi kuliko kumbi za mitaani. Kwa nimeona masuala ya kiusalama yanaweza akawa mazuri zaidi.
Kwa hiyo maandalizi sasa hivi yako vizuri kabisa.
Mungu mwema, namshukuru Mungu, kila kitu kimeshakaa sawa, logistics zote zimepangwa vizuri, na kilichopo hapa kilichobaki ni watu tu kujiongea na kukaa sehemu ya tukio, na mpaka saizi watu ambao nimewaalika si chini ya 400. Kwao tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, na tunaenda kufanya kitu cha kitofauti na cha kihistoria, kwa sababu mgeni rasmi pia ambaye tumempata ni mdau wa Rukwa na hakuwepo Rukwa kwa muda mrefu, ameamua aje ajumuike na wanarukwa kufunga mwaka. Kwao ni jambo jema na kuna vitu vingi ataviongea ambavyo atatoa elimu pia kwa jamii na wao watajua yeye ni nani na amekuja kwa malengo yapi, lakini lengo kubwa ni kusapoti sanaa ya mkoa wa Rukwa izidi kusonga mbele.
Kuna issue ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Prodeshia atakuwepo, hawezi kukosa. Ni ile nyimbo ambayo mlifanya kwa ajili yake. Watu wanauliza mbona Prodeshia? Nataka niulize swali moja kwamba kwenye event atakuwepo?
Lazima awepo, ni mgeni mwalikwa na naweza nikasema mgeni maalum, special appearance, umeona. Lakini mbali na yeye kuna mgeni rasmi ambaye tumemwandaa, ambaye nimesema ni mdau wa Rukwa, anapenda maendeleo ya Rukwa na anapenda sana kusapoti vipaji vya mkoa wa Rukwa. Kwa atakuwepo na atakuwa na speech nzuri sana matata ambayo itaingia kwenye jamii moja kwa moja na jamii itatambua pia mchango wake. Anaitwa Michael Kachoma.
Choma.
Yes.
Sawa bana, nataka uniambie issue ya kaburi la msanii ambaye alifariki. Mmefikia wapi juu ya kaburi lake?
Kabuli, mimi nilipewa jukumu la kutafuta fedha, fedha tulizipata. Tunamshukuru Mungu, kamati inafanya kazi yake. Kwa soon as possible tutatuma picha ya kabuli na wadau wataona kitu gani kimefanyika. Kwa hiyo tumshukuru Mungu katika hilo, na ujenzi ulishaanza kufanyika. Soon as possible tutatoa mrejesho wa kabuli namna lilivyojenga. Asante.
Sawa sawa. Tunatarajia kwamba wasanii watakuwepo katika hiyo event ambayo imeandaliwa, na ningependa uambie watu kwamba ni wasanii wa aina gani ambao watakuwepo na wataperform.
Nadhani kuna mabango yapo ya wasanii ambao wamesha confirm. Tuna wasanii wasiopungua 6 na nimeamua kufanya hivyo ili kuangalia namna gani show itakavyoenda. Sijataka tu kuchukua ili mradi. Kwa hiyo kuna wasanii wasiopungua 6 wapo kwenye zile bango, yani posters za matangazo, na ninawaamini hawawezi kuniangusha. Hivyo tu yani.
Basi nataka uambie wananchi toka nyanda za juu kusini mwa Tanzania kwamba soon hivi bana kina happen. Watarajie kitu gani sasa?
Hawatarajie mambo makubwa kwa sababu mwaka huu tumefanya vitu vikubwa sana na vimeonekana, lakini 2023 tunaenda kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo tulipoishia na ndio mwanzo wa kuanza safari nyingine. Asante, niwakaribishe ukumbi wa manispaa waweze kuja kuenjoy, tufunge mwaka kwa pamoja, mwisho wa siku maisha mengine yaendelee, kazi iendelee.
Sawa mwenyekiti, lakini umesahau kitu kimoja. Issue itakuwa ni saa ngapi?
Issue itakuwa ni saa 8 kamili mchana inaanza.
Kwa watu kuanzia saa 6 waanze kujiongea ukumbini, kwa sababu ukumbi ni mdogo kutokana na watu ambao tumewaalika. Kwa hiyo ukiwahi unaweza ukapata siti nzuri ambayo utaona kila kitu, burudani, wageni rasmi, wageni waalikwa. Ujue tumealika watu ambao ni mastaa, alafu ni watu wakubwa, viongozi. Kwa hiyo ukiwahi utaenjoy zaidi, lakini ukichelewa unaweza ukakaa mbali, unaweza usienjoy. Kwa hiyo wakati ni wako sasa kuangalia time, uwahi sehemu ya tukio, mwisho wa siku maisha mengine yaendelee kama kawaida.
Sawa sawa. E bana, pembeni yangu hapa namuona Director Sizo. Unapozungumza kuhusu Director Sizo unazungumza director mkubwa sana. Tunajua director anafanya vitu vikubwa sana na ameweza kukufanyia kazi kubwa sana ambazo wewe mwenyewe unaona kabisa huyu kijana kuna jambo ambalo tayari analifanya katika safari yako ya sanaa. Wewe unamzungumziaje director?
Ni director mzuri, amefanya project ya Prudentia Kimiti, tumeifanya vizuri, hatujapishana, na nadhani wadau na mashabiki hata wa Clouds, maana soon as possible walinipigia simu wakawa wanataka wapushi hii video kupitia Pru. Wamempongeza sana kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, na amefanya kama surprise kuja hapa wadau waweze kumuona. Huyu ndo director Sizo, director anaitikisa nyanda za juu kusini mwa Tanzania, Sumbawanga Rukwa.
Oh,
Watu wanamkubali kinoma noma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki, na siku hiyo Mungu inshallah akijalia atakuwepo na atakuwa na la kusema na wanarukwa. Asante.
Labda director ana jambo la kuongea hata kidogo basi. Una jambo director?
Labda tu niweze kumshukuru mwenyekiti kwa sababu kwa namna moja au nyingine mwenyekiti ni mtu ambaye anasapoti sana na pia anasapoti sana kwa mambo mengi sana. Yani kiufupi harakati zote za sanaa zinazokuwa zinaendelea lazima nishirikishe, pia kuna baadhi ya kazi ananipa kwao, na kila sababu ya kumshukuru sana sana kwa 100%. So hata event ambayo ameiandaa japo ni surprise kwa baadhi ya wasanii, so kwangu ni surprise kwa sababu bado sijajua utaratibu wake uko vipi. Pia nitafurahi na nitaenjoy kuiona hiyo surprise kwa sababu ni kitu ambacho sikijui na amesema nakiandaa tarehe fulani. Kwa hiyo tutarajie kitu kizuri jamani. Karibuni sana hiyo tarehe 27 kuna big event kutoka kwa mwenyekiti wa mkoa Alex Philemon. So stay tuned